الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول المؤلف حفظه الله: وعن قتادة أنه قال فيما يرويه عنه سفيان الثوري: يا أحول، إن الرجل إذا ابتدع بدعة ينبغي لها أن تذكر حتى تحذر. Ipokewa na Qatada ni kwamba alisema fima yarwihi anhu Sufyanu Thauri, katika anavyopokea Sufyanu Thauri, ya ahwalu, ewe mwenye makengeza, inna rajula idha ibtadaa bid'a, mtu anapozusha uzushi, yambaghi laha an tudhkar, inatakikana utajwe uzushi huo, hata tuhdhar, ili utahadharishwe. Mtu anapoanzisha na kuzusha bid'a, yambaghi laha an tudhkar, inatakikana utajwe uzushi huo, hata tuhdhar, ili utahadharishwe, watu wajue kwamba jambo lile ni uzushi, ili wasilifanye, watahadhari na jambo hilo. Si watu kunyamaziana, si watu kunyamaza. Mtu anafanya uzushi halafu watu wananyamaza, hiyo inasababisha uzushi ule kuendelea na kuenea. Kwa jambo likitokea la uzushi, natakiwa litangazwe, watu walijue, ili watu watahadhari wasifanye uzushi huo. Yani idha ibtadaa ahadun bid'a fa'ala ahli sunnati an yadhkuruha, yoyote akizusha uzushi ni juu ya watu wa sunna kuutaja uzushi huo, wa an yushahiru biha, na kuutangaza, wa an yuhadhiru nnasa minha, na kuwatahadharisha watu uzushi huo, sio kunyamaza. Haya mambo ya kunyamaza ndio yanayosababisha uzushi huu umeendelea sasa hivi mpaka unaenea, imekuwa kama ni sunna, kumbe ni uzushi kwa sababu ya watu kunyamaza. Zamani hakukuwa pengine na mashekhe wa sunna huku, wakakuwa na maduati wa sunna. Kwa hiyo mambo ya maulidi yakaanza kuenea, watu wamenyamaza, mpaka sasa hivi yamesambaa, mpaka sasa hivi yamekuwa kama ni sunna, kwa sababu mwanzo ilikuwa hakuna kuelezea watu kwamba jambo hili ni uzushi, jambo hili halifai, jambo hili ni la haramu. Kwa ndio maana umeenea. Sasa hivi inakuwa ni vigumu wale watu wa bid'a kuacha, kwa sababu ilikuwa hakuna maduati wa sunna wanaokataza watu na kutahadharisha watu uzushi huo. Lakini walillahi alhamdu, baada ya kuja mashekhe wa sunna na maduati wa sunna, mambo haya yamepungua kwa kiasi kikubwa sasa hivi. Waqala Umar ibn Abd al-Aziz rahimahullah: idha ra'aita qauman yatanajawna fi dinihim bishay'in duna al-'amma fa'lam annahum ala ta'sisi dhalala. Wanasema watu wengine wa zamani, wanasema zamani ilikuwa ni kila mtaa kuna somo maulidi, kila mtaa kuna somo maulidi, kila msikiti kuna somo maulidi. Lakini sasa hivi walillahi alhamdu, watu wengi wameelewa sunna, wameelewa kwamba huu ni uzushi, yamepungua kwa kiasi kikubwa sasa hivi. Wamebaki wale wenye inadi tu, wale ndio wamebakia, na Allah subhanahu wa ta'ala awaongoze wawache uzushi huu. Waqala Umar ibn Abd al-Aziz rahimahullah: idha ra'aita qauman yatanajawna fi dinihim bishay'in duna al-'amma fa'lam annahum ala ta'sisi dhalala. Ukiwaona watu wananong'ona na kufanya siri katika mambo ya dini yao, bishaiin, kwa jambo lolote, duna al-amma, kinyume cha watu wa kawaida, fa'lam annahum ala ta'sisi dhalala, jua kwamba wao wanaasis na kuanzisha upotevu. Ukiwaona watu yatanajauna fi dinihim, wananong'ona na kufanya siri katika dini yao, bishaiin, jambo lolote, duna al-amma, kinyume cha watu wengine wa kawaida, fa'lam annahum ala ta'sisi dhalala, jua kwamba wao wanaasisi upotevu.
Kuna dawa nyingine zinazoendelea, dawa za kiikhwan, Muslim Brotherhood. Hawa ndio wana vikao vya siri, Hawa wana vikao vya siri, wana bai'a ya siri wanaopeana na wale wakubwa wao. Lakini dawa salafia ni dawa iko wazi, haina siri yoyote, watu wanaelezewa kinaga ubaga masala ya dini yao. Lakini hawa ndio waliona siri, hawa wanaasisi upotevu, hawa Ikhwanul Muslimun. وقال عبد الله بن عمر رضي الله عنهما: ما فرحت بشيء من الإسلام أشد فرحا بأن قلبي لم يدخله شيء من هذه الأهواء. Ibn Umar radhiallahu anhuma anasema sijafurahi kwa jambo lolote katika Uislamu kama ninavyofurahi sana kuliko yani kwamba moyo wangu haujaingia kitu chochote katika hizi bid'a. Ma farihtu bi shay'in min al-islami ashadda farahan bi anna qalbi lam yadkhulhu shay'un min hadhihi al-ahwa. Sijafurahi kwa jambo lolote katika Uislamu furaha kubwa zaidi kwamba moyo wangu haujaingia jambo lolote katika hizi bid'a. Ni kwamba ni hatari mtu moyo wake ukiingia bid'a, ile bid'a inakuwa inashika katika moyo, si rahisi kutoka. Kwa ni jambo la kumshukuru Allah kwamba mtu hana katika moyo wake masala haya ya bid'a zozote zinazoendelea duniani. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: يجيء قوم يتركون من السنة مثل هذه، يعني مفصل الإصبع، فإن تركتموهم جاءوا بالطامة الكبرى. Ukiwa na Abdullah ibn Mas'ud as-sahabi al-jalil radhiyallahu anhu anasema watakuja watu wanawacha sunna mfano wa hii, yani tindi ya kidole, yani mafsil al-isba, mfano wa tindi hii ya kidole. Fa in taraktumuhum, mkiwaacha hawa, jau bitammati al-kubra, watakuja na balaa kubwa. Mkiwaacha hawa, msipowapa nasaha wakatekeleza sunna hiyo walioiwacha, basi hawa wataleta balaa kubwa, hili balaa kubwa la mabida. Yajiu qaumun yatrukuna min as-sunna mithla hadhihi, watakuja watu wataacha katika sunna mfano wa hii, yani mafsil al-isba, yani kitindi hii ya kidole. Wataacha watu sunna kama hivi tu. Hawa mkiwaacha, fa in taraktumuhum jau bitamatil kubra, mkiwaacha hawa wataleta balaa kubwa, wataongezea kuacha sunna, wataongezea kuacha sunna, na kila wanavyoacha sunna ndivyo wanavyoanzisha uzushi. Kwa hiyo haitakiwi mtu kuacha sunna, afanye bidii mtu kiasi cha uwezo wake, asiache sunna yoyote katika sunna za Mtume sallam, kiasi cha uwezo wake, iwe ni sunna ya lazima au sunna si ya lazima, ajaribu kutekeleza kiasi cha uwezo wake. Lakini kila watu wanavyoacha sunna ndivyo wanavyoanzisha uzushi tofauti tofauti. Kwa hiyo fa in taraktumuhum jau bitammati alkubra, mkiwaacha watu hao, msipowapa nasaha ya kutekeleza sunna hiyo walioiacha, wataleta balaa kubwa. Yatuna bilbid'i tabdu saghira, wataleta uzushi tabdu saghira, unadhihiri kuwa ni mdogo. Yanjumu najimuha kama yatluu qarnu shaitan, atajitokeza mwenye kutokeza sunna hii, bid'a hiyo, kama inavyojitokeza pembe ya shaitan. Watakhruju tatawara kaannaha la tura, na itatoka bid'a hiyo, uzushi huo unajificha, kaannaha la tura, kama kwamba hauonekani. Fama tazalu yuqbilu alaiha nnasu, uzushi huo utaendelea watu wanauelekea na kuupokea. Watataqabbaluha alqulubu, na nyoyo zinakubali uzushi huo. Hatta tatamakkana minha fatarfudha sunna, mpaka humakinika katika nyoyo hizo, halafu zinatupilia mbali sunna. Watughayira maalima sharia, na bid'a hizo zinabadilisha alama za sheria. Wataqa'u nawaibu al'idham, na hapo yatapatikana majanga makubwa kwa sababu ya watu kubadilisha na kuacha alama za sheria na kuzidisha mambo ya bid'a. Hii yote hii Ni watu kuacha sunna. Yote hii ni watu kuacha sunna, nyoyo zimejaa mambo ya uzushi. Kwa hiyo sunna zile sunna za Mtume zinatupiliwa mbali, alama za Uislamu zinageuzwa, zinabadilishwa, inakuwa zile bid'a sasa ndiyo kama sunna. Qala wa hadha mithalun waqi', huu ni mfano upo. Tajidu ar-rajula yukhatibu al-malayina fi mashariqi al-ardi wa magharibiha yamdahu Sayyid Qutb wa yuthni ala kitabihi fi dhilali al-Quran. Asema Sheikh Raslan hafidhahullah, utamkuta mtu anawaambia watu malayin, mamilioni ya watu mashariki mwa ardhi na magharibi yake, yamdahu Sayyid Qutb, anamsifu Sayyid Qutb, wa yuthni ala kitabihi fi dhilali al-Quran, anakisifu kitabu chake fi dhilali al-Quran. Huu ndio mfano uliopo kwamba watu wanaacha sunna, watu wanawacha maulama wa sunna, watu wanawacha vitabu vya sunna, vitabu vya aqida, wanakwenda kumsifu huyu mzushi khariji mkubwa huyu Sayyid Qutb na kitabu chake hicho fi dhilali al-Quran. Wa hadha tarwijun adhimun lilbid'i al-ghiladhi allati intawa alaiha adh-dhilalu. Asema hii ni kutangaza kukubwa kwa uzushi, kwa huu uzushi mkubwa ambao umekusanywa na kitabu hiki fi dhilali al-Quran cha huyu Sayyid Qutb. Wajaa biha sayyidun fihi, amezileta uzushi huo huyo Sayyid Qutb katika kitabu chake hicho. Walladhina yadkhuluna dhilala la yakhrujuna minhu salimin, na wale wanaoingia katika dhilal wakasoma hiyo dhilalul Quran ya huyo Sayyid Qutb, la yakhrujuna minhu salimin, hawatoki hali ya kuwa salama, lazima watatoka wana madoa doa ya uzushi na kufurisha Waislamu na kila uchafu uliomo katika kitabu hicho. Walladhina yadkhuluna dhilala, wanaoingia katika hiyo dhilal, yani fi dhilali alquran, la yakhrujuna minhu salimin, hawatoki kwa kitabu hicho hali ya kuwa salama, illa an yakuna dakhilu bahithan munaqiban ma'ahu qawaidu ahli sunna, isipokuwa mwenye kuingia katika hiyo fi dhilal hali ya kuwa ni bahith, anafanya bahthi, munaqiban ma'ahu, munaqiban hali ya kujifunika niqab, yani anajistiri na kujilinda aqida yake, ma'ahu qawaidu ahli sunna, halafu ana misingi ya sunna. Huyu ndio hawezi kupotea, atatoka salama akisoma kitabu hicho. Maulama wale waliosoma kitabu hicho wakatoa makosa ya huu Sayyid Qutb, makosa ya kiaqida, makosa ya kila upande, hawa ndio wanaosalimika. Lakini sisi tukijitia kwamba tunasoma kitabu kile, sisi tutakwenda na maji, hatutatoka salimin, tutapotea, kwa sababu kina uchafu mwingi, kina kupoteza watu na kukufurisha watu kitabu hiki, bali na kuwakashifu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maulama wametunga midhakirat, rasail wakatoa makosa ya Sayyid Qutb katika kitabu chake, wametunga rasail nzima, hapa kakosea hivi, hapa akida ilikuwa nasema hivi, yeye kenda hivi, hapa hivi. Risala nzima imetungwa kwa ajili ya kumkosoa Sayyid Qutb. Kwa hiyo haifai, ndio maana kimepigwa marufuku kitabu hiki. Kitabu hiki kimepigwa marufuku kule mamlaka, hakiingii kitabu hiki fi dhilali alquran. Wanasema maulama hamna tafsiri kitabu hiki, hakuna tafsiri ya Qur'ani kabisa, bali wanakiita fi dhalal, wanakiita dhalal, sio dhilal. Wanasema hii ni dhalal, si dhilal. Wa usuli minhaji nubuwa, akiwa ana misingi ya ahlus sunna, wa usulu minhaji nubuwa, na misingi ya njia hii ya utume. Wa haihata, aina hiya qawaidu ahli sunna wa aina hiya usulu minhaji nubuwa min alladhina yatataffaluna ala alilmi. Mbali kwa mbali, iko wapi misingi ya ahlus sunna, iko wapi misingi ya njia hii ya utume kwa wale ambao wanajiingiza tu katika ilmu, wayantasibuna ilayhi, na wanajinasibisha kwenye ilmu, walaisu min ahlihi, na hao si katika watu wa ilmu. Aina hiya, iko wapi misingi hiyo?
Kwa hiyo wapo watu wanaomsifu Sayyid Qutb, watu wapo wanaomsifu Qaradawi mpaka sasa, eti ni mtu wa sunna wewe, eti mtu wa sunna amsifu Qaradawi, asifu kitabu cha Qaradawi. Sasa sunna gani ulionayo wewe? Wamsifu mtu khariji, bali rasul khawarij al'an fil alam ni Qaradawi. Wewe umekaa umembele za watu khutba Ijumaa wamsifu Qaradawi na kitabu chake eti Fiqhu Zaka. Hakuna kitabu duniani kama Fiqhu Zaka. Wamsifu huyo khariji, alafu huyo ajiita mtu wa sunna. Aha, si mtu wa sunna shekhe kabisa. Huna sunna yoyote unayojua. Huwezi ukamsifu Qaradawi, huwezi ukamsifu Sayyid Qutb kama wewe kweli ni mtu wa sunna, huwezi. Isipokuwa na wewe ni mtu wa bid'a kama yeye, ni khariji kama yeye. Dunaha khartul qatad, asema dunaha khartul qatad. Huu ni mfano unaopigiwa jambo lililo mbali, jambo ambalo ni mustahil, kwamba mtu ajinasibisha na ilmu wala si katika watu wa ilmu, hana misingi yoyote ya Ahlusunna, hana misingi yoyote ya manhaj, halafu ndio maana anawasifu hawa, ndio dunaha khartul qatad, yani mbali kwa mbali yeye na masala ya ilmu, mbali kwa mbali yeye na masala ya sunna na manhaj. Walladhina yuwajjihuna an-nasa ila adh-dhilali wa sahibihi yaftahuna ay a'yuna an-nasi ala mahalika, wale wanaowaelekeza watu kwenye kitabu hicho cha Sayyid Qutb wa sahibihi, na mwenyewe huyo Sayyid Qutb, wanafungua macho ya watu na kuyaelekeza kwenye maangamivu. Kalmusaraa fi takfiri almuslimin bila mujibin, kama kuharakisha kuwakufurisha Waislamu bila sababu yoyote, wa takfiri almujtamaati amma, na kukufurisha mujtamaa ya Waislamu wote, mimma yuaddi ila hamli saifi ala almuslimin wa iraqati dima, mambo ambayo yanasababisha kubeba silaha kwa Waislamu na kumwaga damu za Waislamu. Haya ndiyo yaliyomo katika kitabu hicho, kukufurisha Waislamu, kukufurisha mujtama wa Kiislamu. Hakuna duniani isipokuwa mahekalu tu, hakuna misikiti. Yamo hayo katika Fi Dhilal Quran. Waislamu sasa hivi hakuna misikiti, ni mahekalu tu yale ya kufanya ibada ya manasara na nini, hakuna Waislamu. Anasema hivyo Sayyid Qutb katika kitabu chake hicho Fi Dhilal Quran. Ndio haya mambo ambayo yanapelekea kubeba silaha kwa Waislamu ni makhawariji hao. Makhawariji ndio wanaobeba silaha kwa Waislamu, wakamwaga damu za Waislamu, ndio hao kina Sayyid Qutb na kina Qaradawi. Qala Sayyidun fi Dhilal laqad istadara az-zamanu kahayatihi yawma jaa hadha ad-din ila al-bashariyya وعادت البشرية إلى مثل الموقف التي كانت فيه يوم تنزل هذا Quran على رسول، يوم تنزل هذا Quran على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ويوم جاءها الإسلام مبنيا على قاعدته الكبرى شهادة أن لا إله إلا الله. Sema umezama zimezunguka kama vile sifa yake inavyozunguka. Yauma jaa hadha ad-din ila al-bashariyya, siku ilipokuja dini hii kwa watu. Waadat al-bashariyya ila mithli al-mawqif alladhi kanat fihi yawma tanazzala hadha al-Qur'an ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Watu wakarudi kwenye mfano wa ile misimamo ambayo kanat fihi, watu walikuwa katika msimamo huo siku iliposhuka hii Qur'ani kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yawma jaa al-islamu mabniyan ala qa'idatihi al-kubra shahadati an la ilaha illa Allah, siku ilipowajia watu Uislamu hali ya kujengewa kwa msingi wake huu mkubwa, shahadati an la ilaha illa Allah. Laqad istadara az-zamanu kahayatihi, zama zimezunguka kama sifa yake. Yauma jaa hadha ad-din ila al-bashariyya bila ilaha illa Allah, faqad irtaddat al-bashariyya ila ibadati al-ibadi wa ila jawri al-adyan. Watu wakartadi, wakawa wanaabudu watu na dhulma ya dini, wanakasat an la ilaha illa Allah, na wakaiwacha.
Wakaiwacha nyuma la ilaha illa Allah, watu wote wakaiwacha nyuma la ilaha illa Allah. Wa in dhalla fariqun minha yuraddidu ala almaadhini la ilaha illa Allah, hata likiwapo kundi katika watu hao wanarudia rudia katika adhana zao la ilaha illa Allah, duna an yudrika madlulaha, bila kufahamu makusudio yake na maana yake, wa duna an ya'ni hadha almadlula wa huwa yuraddiduha, na bila kuelewa mafahamio hayo hao waadhini, na huku anairudia rudia adhana. Hapa anawakufurisha waadhini wote kwamba wanatamka la ilaha illa Allah, wanatamka adhana, lakini hawajui maana ya adhana hiyo. Qala albashariyatu bijumlatiha, watu wote, albashariya bijumlatiha bima fiha ulaika alladhina yuraddiduna ala almaadhin fi mashariqi al-ardi wa magharibiha kalimati la ilaha illa Allah bila madlulin wala waqi'in. Asema watu wote kwa jumla, pamoja na hao ambao wanarudia rudia katika maadhini zao mashariki mwa ardhi na magharibi yao, wanarudia kalimati la ilaha illa Allah bila kufahamu lolote wala lolote linalotokea. Wa haulai athqalu ithman, hawa wana madhambi makubwa zaidi, wa ashaddu adhaban yauma alqiyama, na wana adhabu kali siku ya kiyama. Kina nani hawa waadhini, eh? Liannahum murtaddu ila ibadati alibad, sababu wao wamerudi kuwaabudu watu. Baada ma tabayyana lahumul huda, baada ya kuwabainikia uongofu. Wa min ba'di an kanu fi dinillah, na baada ya kuwa katika dini ya Allah. Haya ni maswala madogo tu ya kuwakufurisha waadhini, lakini kakufurisha watu wote katika kitabu chake hicho, fi dhilali alquran. Sasa unaposoma kitabu kile wanasema hutoki salama, hutoki salama. Aidha utatoka ni khariji wewe katika makhawarij, au utakufurisha watu kabisa. Wayaqulu sayyidun fi dhilal inda tafsiri qawlihi ta'ala wa awhayna ila Musa wa akhihi an tabawwa'a liqaumikuma bimisra buyutan waj'alu buyutakum qibla wa aqimus salata wa bashiril mu'minin. Anasema katika tafsiri ya aya hii, tukampa wahi Musa na ndugu yake yani Harun kwamba tabawwa liqaumikuma bimisra buyuta, yani kaeni pamoja na jamaa zenu pale Misri, fanyeni majumba mkae. Waj'alu buyutakum qibla, jaalieni nyumba zenu hizo ni qibla. Wa aqimu salata, simamisheni sala. Wabashiril mu'minin, wape habari za furaha waumini. Yaqulu wa tilka hiya at-ta'bi'atu ar-ruhiyya ila jiwari at-ta'bi'ati an-nidhamiyya. Asema hiyo ni tabia, ni kujazwa kiroho, ujirani wa kujazwa kinidhamu, kimipango. Wa huma ma'an daruriyatani lilafradi waljamaat, hayo mawili ni dharura mbili za watu mmoja mmoja na makundi makundi. Wa bikhasatin qubaila almaariki walmashaqqat, hasa hasa mbele ya vita na mambo mazito, yani watu kuswali majumbani na nini. Wa hadhihi tajribatu allati ya'riduha Allahu ala al-usbati almu'mina liyakuna laha fiha uswa, majaribio haya ambayo Allah anadhihirisha kwa kundi la waumini, liyakuna laha fiha uswa, ili ipatikane kwa waumini hao, kwa kundi hilo, uswa, kiigizo. Laisat khassa bi bani Israil, hii si kwamba inawahusu bani Israil. Fahiya tajriba imaniya khalisa, haya ni majaribio ya kiimani safi, kwamba watu wafanye sehemu zao za kuswalia majumbani na nini. Waqad yajidu almu'minuna anfusahum dhata yawmin mutaradina fil mujtama'i aljahili, huwa wakajipata waumini wenyewe siku moja ni wenye kufukuzwa katika mujtama wa kijahili. Waqad ammat alfitna watajabbara at-taghutu, fitna ikawa imeenea na taghutu akajifanya mkubwa wale mataghuti. Wafasada an-nasu, watu wameharibika. Wa antanati Albia, bia imechafuka, mazingira yamechafuka. Wakadhalika kana alhalu ala ahdi Firauna fi hadhihi alfatra, na kama hivyo ilikuwa hali katika zama za Firauna katika kipindi hiki. Wa huna yurshiduhumullahu ila umur, na hapa Allah anawaelekeza kwenye mambo mengi. Kwanza, i'tizalu aljahiliya binatniha wa fasadiha wa sharriha, kukaa mbali na kujitenga na ujahilia kutokana na uchafu wake na ufisadi wake na shari zake. Ma amkana fi dhalik, kiasi inachowezekana katika hilo watu wajitenge na ujahilia. Watajammuu al-usbati al-mu'minati al-khayra an-nadhifa ala nafsiha, na kujikusana na kuwa pamoja kundi la Waislamu bora lililo safi kwa nafsi yake. Litutahiraha watuzakiaha watudaribaha watunadhimaha hatta yatiya wa'dullahi laha. Na kubakia au na kusanyika kundi moja la Waislamu lililo bora lililo safi kwa nafsi yake, ili kutoharisha kundi hilo na kulitakasa na kulipa mazoezi na kulipangilia mipango mpaka ije ahadi ya Allah kwa kundi hilo la Waislamu. Pili, i'tizalu maabidi aljahiliya, kujitenga na sehemu za kuabudu za kijahilia. Watikhadhu buyuti al-usba almuslima masajid, na kufanya na kujenga nyumba za kundi la Waislamu misikiti. Tuhisu biha bil'itizali anil mujtama'i aljahili, misikiti hiyo ambayo itahisi na kutambua kujitenga na ule mujtama wa kijahilia. Watuzawilu fiha ibadataha lirabbiha, na kufanywa katika misikiti ibada zake kumfanyia Mola wake, ala nahjin sahihin, kwa njia iliyo sahihi. Watuzawilu bil ibada dhatiha naw'an min at-tanzimi fi jawi al-ibadati at-tahur, na kufanya ibada zenyewe naw'an min at-tanzim, sampuli ya kupangilia na mipango katika anga la ibada at-tahur, anga lenye kutoharishwa. Wa fi dhilali mawadhi'u kathira, na kuna katika hiyo dhilali al-Quran sehemu nyingi, fi takfiri, kukufurisha Waislamu, walmufasala, na kuwapambanua Waislamu na dini yao, waluzlati shuuriya, na kujitenga kwa kihisia, wa'tizari almujtama'i aljahili, na kuutenga mujtama wa kijahili, walhakimia, na hiyo wanaita tauhidul hakimia, wa ghairi dhalika mimma huwa da'watun sariha litakfir wal khuruj, katika mambo ambao ni ulinganio wa uwazi wa kukufurisha Waislamu na kutoka katika taa ya viongozi. Walmutakallimuna dauna ila dhilali almuwajjihuna an-nasa ilayhi yad'una annahum salafiyun, wale wanaosema wanaoisemea hiyo dhilal, wenye kuilingania hiyo dhilali al-Quran, wenye kuwaelekeza watu, wanadai kwamba wao ni salafiyun. Hao wanaokisifu kitabu hicho na kuwaelekeza watu kwamba ni kitabu kizuri, hao wanadai kwamba wao ni salafiyun. Wayazumuna annahum min ahli alhadith, na wanadai kwamba ni katika watu wa hadithi, yani ahlus sunna wal jamaa. Ayu hadithin, hadithi gani walionayo? Hal ahlul hadithi ala hadha an-nahwi, je, watu wa hadithi wako katika mpango huu na manhaji hiyo ya kuwasifu watu wa bid'a? Ahlul hadithi humu alladhina yattabi'una ar-rasula sallallahu alaihi wasallam, watu wa hadithi ni wale wanaomfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayatamassakuna bima kana alayhi ashabu rasuli sallallahu alaihi wasallam, wanashikamana na yale waliokuwa nayo masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hum buraau min albid'i wa ahliha, watu wa hadithi ni wenye kuepukana na uzushi na wazushi. Wa amma alladhina yuzayyinuna linnasi albatil, ama wale wanaowapambia watu batil. Wayaquluna dhilal kitabun adabi, na wanawaambia watu kwamba fi dhilal alquran ni kitabu adabi. Fahum ghashuna lilumma, hao wanawafanyia udanganyifu umma. Lianna akthara nnasi yastashiluna lughatahu wa yafhamunaha, Sababu watu wengi wanaiona lugha yake ni nyepesi na wanaifahamu. Wa hum baiduna an lughati alkitabi alaziz, na hali wao wako mbali na lugha ya Qur'ani, kitabu kitukufu cha Allah, wa lughati alhadithi sharif, pia wako mbali na lugha ya hadithi za Mtume sharif, wa lughati alilmi, na wako mbali na lugha ya ilmu. La yastati'una as-sabra ala an-nadhari fi tafasiri salafi salih, hawezi kusubiri na kuangalia tafsiri za watu wema waliopita, wa kutubi ahli ilmi sahiha, na kuangalia vitabu vya ahlul ilmi vilivyo sahihi. Wanasoma kitabu hicho na wanakisifu kitabu hicho kwamba ni kitabu adabi. Sasa kumbe ni kitabu na adabi, mbona asema ni tafsiri sasa? Mbona atunga eti ni tafsiri ya Quran, kumbe ni kitabu adabiyun? Basi ni lugha tu za Kiarabu. Wajua wa Masri wana lisani ya lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo maneno ya Kiarabu mazito mazito ndiyo yaliyomo katika kitabu kile, basi ni hayo tu, lakini hamna tafsiri hata moja kama wanavyosema maulama. Kwa hiyo haifai Muislamu mwenye akida sahihi, mwenye akili timamu kusoma kitabu hiki Fi Dhilali al-Quran. Ni kitabu ambacho kina upotoshaji mwingi, ni kitabu ambacho haifai kusoma Muislamu. Hadha wallahu a'lam. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.